Jumla ya pikipiki 150, 450 zinahitajika. Kamati Kuu ya Utendaji iliomba kibali kwa Halmashauri Kuu ya Kanisa kuyaomba majimbo, idara za kitaifa, makanisa na marafiki mbalimbali 281 kuchangia kwa hiari yao gharama za ununuzi wa pikipiki hizi, jumla ya shilingi milioni 477 na milioni 900 zilipatikana kati ya kipindi cha Januari hadi Julai 2022 kutoka kwa baadhi ya wachungaji hao ambao zimetuwezesha kununua pikipiki za awamu ya kwanza 177 aina ya TVS kwa bei ya shilingi milioni 2,700,000 kwa kila pikipiki. Bei hii inahusisha ununuzi, usajili na bima third party. Mheshimiwa Kamanda, pikipiki zote zile zina bima tayari. Zote zina bima tayari. Pikipiki hizo ziligawiwa kwa baadhi ya sehemu na majimbo katika mkutano mkuu kwa kanda ya kusini, kanda ya kaskazini mashariki, kusini mashariki na jimbo moja la Kilimanjaro Kusini. Awamu ya pili, Agosti hadi Oktoba, tumefanikiwa kupata jumla ya milioni 367,200,000, ambapo tumefanikiwa kupata pikipiki 136 aina ya TVS kwa bei ya shilingi milioni 2,700,000 kwa kila moja, na zitagawanywa kanda ya kaskazini, yani kanda hii na kanda ya kati. Tunabarikiwa na hitaji la pikipiki. Amini, tunabakiwa na hitaji la pikipiki 137 sawa na kiasi cha shilingi milioni 369,900 ili kukamilisha awamu ya tatu kwa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka kuanza kutoa shukurani. Nataka nitoe shukurani kwenu ninyi waangalizi. Unajua pale Dodoma tulipokuwa tunagawa kwa kanda zile zingine na ninyi mkasalia, kulikuwa na hisia mchanganyiko, si ndio? Si ndio jamani? Wenzetu wamepewa, sisi bado. Lakini nawashukuru kwa kuwa kati ya watu waliokomaa sana katika GAG ni kanda ya kaskazini, maana mmemjua Mungu tangu zamani. Ninyi ni Yerusalemu kati ya Yerusalemu za TAG. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mlitulia, hatukusikia kelele. Mbona sisi tumecheleweshwa? Mbona wale wamepewa? Kwani vigezo gani wametumia wale wawai sisi tuchelewe? Unajua haraka haraka wakati mwingine haina nini? Haina baraka. Kawia lakini fanya nini? Ufike. Sasa angalieni wenzenu walichukua pikipiki wapi? Dodoma, wakasafiri nayo mpaka Sumbawanga. Unaona uzuri wa kuchelewa? Wewe umetoa wapi? Nyumbani. Wewe umetoa nyumbani. Tukimaliza hapa saa 7 unaondoka, yani mama anakusubiri kwa atakupokea na pikipiki yako leo leo. Jamani, amina. Si mnaona baraka yake hii? Sasa jipigie makofi kwa ustaarabu wako. Kwa ustaarabu wako. Unaona? Lakini pili, nataka nishukuru sana sana Wale wote marafiki, ndugu, jamaa niliowaomba kuchangia mradi huu, asanteni sana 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 kwa matoleo yenu. Bado hamjamaliza ile michango, chonde chonde chonde, tunazihitaji sana hizo pesa. Bado tuna pikipiki 137 tumalize huu mradi kwa ajili ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, na lengo letu pikipiki zote hizi tuzitoe mara tu baada ya Christmas. Jamani, amina. Mara tu baada ya Christmas. Kwa tunaomba mliotoa, mnaweza ukiguswa ongeza na pikipiki nyingine. Ukiguswa ongeza na nini jamani? Na pikipiki nyingine. Na kama hujamaliza tunaomba umalize. Jamani, sawa? Usitumie kwa biashara. Hii sio ya biashara, ndio maana hatuna plate number pale za biashara. Au mmeweka za biashara? Hii sio ya biashara. Jamani, amina. Halafu wewe mwangalizi, wewe mwenyewe ni mwangalizi, lakini wewe mwenyewe ni mchungaji. Si utaitumia hii pikipiki kwa mambo ya kichungaji? Sasa ukitumia kwa mambo ya chungaji, kanisa lako ndio lijaze mafuta, sio section. Ukitumia kwa mambo ya section, ndipo hapo section ifanye nini? Ijaze mafuta. Hiyo sheria ndio iko kule makao makuu. Jamani, amina. Ndio sheria iko makao makuu. Kule makao makuu tumetenganisha shughuli binafsi na za kanisa la nchi. Jamani, amina. Na ikiharibika pikipiki unakwenda kumwona mama mkwe. Nani atatengeneza? Wewe na mama mkwe wako. Ndiyo, maana wewe una kofia ngapi? Lazima ujue saa ngapi unafanya kwenye kofia ipi, ili tusitumie vibaya vyombo vya kanisa. Jamani, amina. Tusitumie vibaya vyombo vya kanisa. Lazima tujue, tutenganishe haya mambo. Sasa nafikiri message sent. Jamani, Bwana Yesu and delivered. Na naomba maaskofu wa majimbo muyasimamie hayo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana tena na Mungu awabariki. Mweka hazina mkuu atakuwa anatuongoza kwenye dua wote, kila mmoja kwa imani na kwa nguvu ya dua, kila mmoja atamke dua kwa pikipiki hizi. Hebu wote tuombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye ni Mungu tunayekutazama na kukutegemea, asante kwa baraka ulioachia katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Asante kwa sababu e Bwana ya uwezesho huu. Tunasimama mahali hapa kukiri baraka zako na tunaweka mikono juu ya pikipiki hivi, vyombo ambavyo Bwana umeviachilia watumishi wako waweze kuvitumia. Katika jina la Yesu tunatamka baraka yako ikakae juu ya hivi vyombo. Tunatamka ulinzi wa kimungu juu ya hivi vyombo. Neno lako linasema hatutaenda kwa haraka wala hatutaenda kwa kukimbia, lakini Bwana utakuwa mbele yetu, Mtakatifu wa Yakobo utakuwa nyuma yetu ukitulinda katika jina la Yesu Kristo. Zaburi inasema ya kwamba Bwana, popoa pikipiki hizi zisije zikawa kwa majuto, pikipiki hizi zisije zikawa e Bwana kwa kilio, lakini zikawe baraka kwa ajili ya kuwazungukia wowote watakaopanda katika jina la Yesu. Ninamwombea kila atakayeitumia pikipiki hii akapate roho ya ujuzi, akapate roho ya kutumia chombo hiki.
Natangaza rasmi kwamba pikipiki hizi sasa zimewekwa wakfu kwa Bwana katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninazindua pikipiki hizi rasmi leo kwa ajili ya kazi ya kulijenga kanisa na kwa ajili ya kazi Ya kujenga ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa Tanzania. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana sana, pikipiki zimezinduliwa, na kwa kuzindua maana yake nimewakabidhi. Kama ni mwali ndio huyo sasa. Nenda naye chumbani naendeleza mambo.